الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza watukufu wa Islam, nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo tuko ndani ya siku ya Alhamis na maudhui yetu ambayo tunakumbushana, tulikuwa tukizungumzia maana la ilaha illa Allah, maana ya la ilaha illa Allah. Wakati mwanadamu ama jini ameenda kuitamka la ilaha illa Allah, huwa ametamka kitu gani na anatakiwa awe namna gani? Neno hili la ilaha illa Allah, wanasema wanachuoni, hiya kalimatun adhima. Kwanza lifahamike kwamba hili neno ni kubwa mno. Hili neno la ilaha illa Allah ni neno zito mno. Wa hiya al-urwatu al-wuthqa, nayo ni kamba iliyo kwa madhubuti. Yule mwenye kuikamata kalima la ilaha illa Allah basi afahamu ya kwamba ameshika kamba isiyokatika. Wa kalimatu taqwa, na ni neno la uchamungu. Wale wanaotaka kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza watamke la ilaha illa Allah, ndiposa yale ambayo kwamba watakuwa ni wenye kuyatekeleza yawe yanaingia kwenye kapu lililokuwa sahihi. Wa kalimatul ikhlas, kisha ni neno la kumtakasia Allah dini yake. Muislamu au mwanadamu anapotamka neno hili huwa ametamka maneno ambayo yanamwagiza aitakase dini ya Allah subhanahu wa ta'ala an shawaibi shirk, kutokamana na viegezo vyote vya ushirikina. Yaani mwanadamu atakaposema la ilaha illa Allah, iwe katika maisha yake ameitakasa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yote yanayofungamana na ushirikina. Wa hiya allati qamat biha as-samawati wal ard, kisha ndiyo maneno ya pekee ambayo yameisimamisha mbingu na ardhi pale ipo, na bado ardhi kama hii na mbingu pale ilipo zinabakia, kwa sababu bado ulimwenguni la ilaha illa Allah inatamkwa. Wa shuri'at litakmiliha sunnatu wal fard, kisha wanasema wanachuoni, hii kalima la ilaha illa Allah zimeletwa sheria za sunna na za faradhi litakmiliha, ili kuikamilisha kalima la ilaha illa Allah ni lazima aliyetamka aambatane na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na vile vile akamatane na yale ya wajibu yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, hiyo ndio neno la ilaha illa Allah. Tulipofikia katika viwango kama hivyo, tukasema kwamba siku hii ya leo tutakuja kuyataja yale mambo ambayo kwamba ni shurut za la ilaha illa Allah lisihatiha wa takmiliha, sharti ambazo zinaipelekea kalima hii ya la ilaha illa Allah kuwa sahihi na kubakia ilipo Na kutambulika kwa mja huyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni Muislamu atakapotimiza masharti ya la ilaha illa Allah. Tukasema wanachuoni wamezitaja sharti saba ambazo sharti hizo ndizo ambazo zitaibakisha kalima yangu iwe sahihi, na kukosekaniwa kwa sharti hizo zinaifanya kalima yangu kuwa batil, kwamba mimi naitamka kweli la ilaha illallah, lakini kalima hiyo ni fake mbele ya Allah jalla jalaluhu. Mfano, tuchukue mafuta ya zaituni, yawe mafuta haya yamekosa viwango sahihi, yawe mafuta hayo yamekosa viegezo sahihi, hatuwezi kusema kwamba haya mafuta ni 100% pure, kwa sababu hayajitimiza viwango vyake. Kwa hivyo kalima la ilaha illallah inapokosa haya masharti saba, bimaana hiyo kalima haijatimiza viwango vyake, kwa hivyo inabakia kwamba ni feki kwa yule aliyetamka. Lakini kalima yako na yangu ikitimiza yale masharti saba waliozungumzia wanachuoni ala dhawi alkitabi wa sunna, tena kwa ufahamu na mwangaza wa Qur'ani na hadithi za Mtume, sio masharti yao kwamba eti amekaa akasema hii ndio sharti ya la ilaha illallah, lakini hakuna ushahidi wa hadithi ama hakuna ushahidi wa aya. La, masharti yote saba, kila sharti moja lina aya nyingi na hadithi ambazo zinalipa nguvu sharti hilo. Kwa hivyo Waislamu wazingatie vyema ili wajitazame wao wenyewe. Je, Uislamu wangu na kalima yangu inaambatana na sharti hizi? Na kama hazipo, fahamu kwamba kalima yako haipo sawa. Na kama kalima yako ama yangu haipo sawa, inahitajika kwamba sisi tufanye marekebisho ili kuiweka sawa kabla tukutane na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani anasema mwanachuoni Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema na haya: almanazilu aliya, daraja za juu, mafanikio ya juu, la tunalu, hayapatikaniwi bure bure, illa bilbalai, isipokuwa kwa matatizo na mashaka. Yule ambaye kwamba anataka mafanikio ni lazima akutane na matatizo katika dunia yake. Yule anayetaka mafanikio ya dunia ni lazima aende mbio kuidurusu dunia, kisha aichume vizuri, ndiyo apate mafanikio duniani. Na yule ambaye kwamba anataka mafanikio makubwa mbele ya Allah jalla jalaluhu, afahamu ya kwamba mafanikio hayo hayapatikaniwi isipokuwa kwa balaa na mitihani. Ili kalima la ilaha illallah ikamilike, ni lazima pawe na majanga mbalimbali ambayo Muislamu atayapitia ili Uislamu wake ukamilike. Almanazilu alaliya la tunalu illa bilbala. Manazil, daraja, utukufu wa juu haupatikaniwi isipokuwa kwa matatizo. Hapa sasa tuje tuyataje ile masharti tuyaone, je, ni matatizo si matatizo? Yale masharti ya sihhati la ilaha illallah ni balaa au si balaa? Kwa sababu sisi sharti la kwanza hatuna, lile la kwanza kabisa halipo, balaa ya kwanza itakuwa. Na kama ni balaa, wewe unajiita Muislamu, umeamua nini kabla mauti yaje? Anasema la tasihu illa idha ijtama'at wastakmalaha al-'abdu, haiwezi kusihi wala kukubalika kalima yeyote aliyetamka isipokuwa mpaka yajumuike pamoja hayo masharti saba kwa mja. Asiwe na masharti tatu wala masharti matano, bali yakusanyike yote saba kwa mtu mmoja, ndiposa kalima yake iwe tiki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-awwal, sharti la kwanza ili kalima yako na yangu ikubalike mbele ya Mola, anasema al-ilmu, ni elimu. Sharti la kwanza ni elimu. Ni wajibu kwa kila aliyetamka kalima la ilaha illa Allah awe na elimu, na ikiwa ndiyo amri ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza.
Na zile aya za kwanza tano Allah anamwambia mtume wake, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Al-ilm. Sharti la kwanza ni elimu, na elimu inayokusudiwa hapa anasema walmuradu bihi, na makusudio ya elimu inayotarajiwa hapa na kusudiwa hapa bimaanaha ni kule kuitambua kalima la ilaha illa Allah nafyan wa ithbatan. Mtu aifahamu kalima la ilaha illa Allah, vikanusho vyake na vithibitisho vyake, yale mambo ambayo Uislamu au la ilaha illa Allah imekataa vitu hivyo, na avifahamu vile ambavyo kalima imevikubali. Kwa hiyo aliyetamka kalima ayafahamu yale ambayo kalima la ilaha illa Allah imeyakanusha, kisha ayafahamu yale ambayo la ilaha illa Allah imeyathibitisha kwamba ni sawa tuyatekeleze. Wama tastalzimuhu min al-amal au min amal, na yale ambayo kalima la ilaha illa Allah imefanya imeyawajibikisha katika matendo, ikiwemo sala, as-sawm, az-zaka, al-hajj na mengineyo. Yale matendo yote ambayo kalima imeakua imealeta kwamba ni fardhi ya utekelezo, lazima Muislamu ayafahamu bil ilmi, kwa elimu. Muislamu akisali asali chini ya elimu. Muislamu akifunga afunge chini ya elimu. Muislamu akienda haji aende haji chini ya nini? Ya ilmu. Leo unapata kwenye mitandao mbalimbali watu wamevaa ihram, wakifika kwenye Alkaaba anatoa jisimu lake, anachukua selfie kwenye Alkaaba, labbaik Allahumma labbaik, anachukua ka video kafupi akiweka TikTok. Hivi Muislamu ukisema Allahu Akbar kwenye sala hapa, umefunga sala, imamu anaendeleza sala, unatoa simu kutoa selfie. Na sasa inakuwaje watu kwenye sa'i baina Safa wal Marwa, mtu anakwenda sa'i baina Safa na Marwa, lakini anachukua video bwana. Kwa nini anatokea hayo? Kwa sababu imekosekaniwa nini? Elimu. Ingekuwa huyo aliyefika viwanja vya Maka anayo ilmu, asingeyafanya hayo, asingeyafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo ndani ya ibada, pamoja kwamba ibada hii sio kama sala, kwamba ukiingia na sala huruhusiwi kuzungumza, lakini nau min riya, hizo ni sampuli za kujionyesha, ni sampuli za nini? Za mtu kujionyesha. Na ibada nyingi tunakwenda kuzikosa kwa sababu ya asumatu wa riya. Ibada nyingi zinakwenda kusema matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutaka kusikika na sifa na kuonekana. Leo Muislamu akienda hija akirudi, ukimuita jina lake plain, ukimuita jina lake plain bila ya kudhif Alhaj, bana, kwani hujui mimi naitwa Alhaj, mimi ni Alhaj Abubakar. Ila Abubakar haitaki iwe plain, lazima iongezwe power kwamba sasa mimi sio Bakari tena, yule unanifahamu bwana, mimi naitwa Alhaj Abubakar. Aya, sasa kwa haji ukiwa kwenye kuswali tunasema unaitwa nani? Tukija kwenye swala tunaswali kila swala tano, tunajiita vipi? Ha? Ama tukija kwenye funga tumefunga, tutaiongeza vipi ili tuonekane wafungaji? Hii ni hatari. Kwa hivyo alilmu walmuradu bihi alilmu bimaanaha, makusudio ya elimu iliyotajwa hapa ni elimu ya kuifahamu la ilaha illa Allah nafyan wa ithbatan, kufahamu yale yanayokanushwa na la ilaha illa Allah ya kwamba hayafai tuyaepuke, na kuyafahamu yale ambayo Aende mbio kuyachunga. Fa idha alima al-abd anna Allah azza wa jalla, atakapotambua mja ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-ma'budu wahdahu la sharika lah, ya kwamba yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa pasi na mshirika, wa anna ibadatu ghayruhu batila, na kwamba ibada anaabudiwa kwa Allah ni batil, wa amila bimuqtada dhalika al-ilm, na kuyatekeleza yale yote yanakusudiwa na kuelekezwa na ilmu hiyo, fahuwa alimun bimaanaha, huyo sasa ametambua kalima la ilaha illa Allah. Tukirudi kwenye jamii zetu tulizokuwa nazo, wale wanaoswali na kufunga ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na kutoa sadaka zao mbalimbali na kusaidia na kufuturisha watu, lakini ikawa mja huyu huyu kuna jichupa alilopewa amelizika nyumbani kwake. Je, kalima inasemaje kuhusiana huyu? Anajichupa tena, jichupa lenyewe la whisky, jichupa la pombe lile lilienda likajazwa mavi ya mbwa, ya paka, ya kuku na takataka zingine, akapewa akazika nyumbani kwake, ati ni mlinzi, ni mlinzi. Sasa huyu aliyefanya jambo hili, na maana neno la ilaha illa Allah liko pamoja na yeye na yuko msikitini anasali, gani hayuko pamoja na la ilaha illa Allah. Kuna hawa nao waliochizika na mashetani, ikawa vidole vimeisha kwa mapete ya majini, huku anapeta rohani, huku anapeta subiani, huku anapeta jini simba, huku sijui ana Masai, mpaka na mashosha yake yako ndani ya sanduku, kichwa kiuma huku anavaa shuka nyekundu, kikirudi kisogoni shuka nyeupe, akirudi mguu anafunga karakara. Sasa Wamasai wanavaa mashuka kwa sababu ya attractive ya utalii, Kenya iingize pesa, na hawa nao wanaovaa mashuka majini wanavutia nini? Muislamu, mke wako ama wangu amejaza mijipete huko kwenye vidole vyote, kila pete ina mume wake wa kijini, yako ya dhahabu uliyomnunulia tivaa kidole kipi? Kwa sababu hawa majini wakorofi wote wanaoingia wanawake ni majini wa kiume, kwa sababu kuna faida wanapata huko, kunalo wanaolitaka huko. Inafikia pahali ukitaka kuingia kwenye resi, mashine zinaanguka brr, zote, wiki nzima, wiki nzima hakuna kazi, hakuna kazi. Kwa nini? Ana waume zake huyu, anao bwana zake wengine, na anawaabudu na kuwatii. Kwa hiyo inapelekea pahali mpaka yale makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala, mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana katika wao walioozeshwa kisheria yanakosekaniwa. Kwa hiyo fa idha alima al-abdu anna Allah azza wa jalla, atakapotambua mja ya kwamba Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu huwa al-maabudu wahdahu la sharika lahu, ya kwamba yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa kwa haki peke yake, hana mshirika, wa anna ibadatu ghayruhu batila, na ibada anayoabudiwa kwa Allah ni batil, wa amila bimuqtada dhalika al-ilm, kisha akatekeleza na kuyafanyia kazi yale yanayoelekezwa na hiyo ilmu aliyoifahamu, fa huwa alimun bimaanaha, huyo sasa ndiye aliyoifahamu kalima la ilaha illa Allah. Baada ya kukanusha mambo yote ya ushirikina na kuthibitisha yote ya tauhid, kisha ukayapata matendo yaliyoamrishwa, ukasali, ukafunga, ukatoa, ukafanya mengineyo, huyu sasa anatarajiwa kwamba ameikubali na kuifahamu la ilaha illa Allah. Lakini ikawa ametamka kalima bado ni mshirikina, ametamka kalima si mshirikina, lakini hasali, hafungi, huyu bado Uislamu wake hauko sahihi. Ni lazima aepukane na ushirikina na aithibitishe tauhid, kisha atekeleze matendo mema, ndipo kalima hii hiyo imekamilika.
Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema aljahilu mayitun wa in kana hayyan, mtu mjinga asiyekuwa na ilmu ya dini yake ni maiti hata kama yuko hai anatembea duniani. Maneno ya sahaba haya si ya babu yangu wala wako, wala si ya mzee wa hekima wa zama zetu, ni maneno ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakusudia kwamba yule ambaye hajakuwa tayari kusoma dini yake, hajakuwa tayari kuifahamu kalima yake ya la ilaha illallah, mayitu, huyo ni maiti, wala ukana hayya, hata kama yuko hai atembea duniani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yubghidhu kulla alimin bidunya, anamchukia kila ambaye anayefahamu dunia, amesoma ilmu ya dunia, amebobea kwenye masomo ya dunia, jahilun bil akhirah, lakini tukirudi akhira ni msokwe kweli kweli, haelewi kitu mbele ya Mungu, hajui dini yake, yupo tu anatosheka kwamba eti ni profesa, anatosheka kwamba eti ni university, anatosheka kwamba eti ni sijui ni nini, upuzi mwingine huo. Lakini ukimregesha mbele ya kitabu cha Allah, ukimregesha kwenye ahadithi za Mtume, ukimregesha kwenye mambo ya wajibati ya la ilaha illallah, hayumo. Ataswala akikosea, akivurugika, sijui raka ya 4, ya 5, ya 3, anaivunja anze mwanzo. Bila shaka majibu anza tena, anza mwanzo. Kwa nini aanze mwanzo? Na shurut, ahkam zipo. Ikiwa uko ndani ya swala umetatizika, hujui uko mwisho wala uko mwanzo, raka ya tatu ama ya mwisho, labda ni wapi, kuna hukumu zake hujazisoma, anavunja swala na mwanzo. Sasa Mtume anasema inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yubghidu, anamchukia kila ambaye ana nini? Alimun bidunya, ni mjuzi wa dunia. Na sote hapa ni wajuzi wa dunia, so, hakuna basi mjuzi. Ndio maana hakuna anaelekezwa jenga nyumba yako hivi, ndio maana hakuna anaelekezwa tafuta maisha hivi, hakuna. Kila mmoja anafahamu maisha yake vyema. Akiona Kenya imekuwa ngumu kwenda Qatar. Nani kakwambia ni Qatar? Na hujasoma? Nani kupatia mawazo kwenda Qatar, Saudi, Lebanon wakati hakuna kitabu kimefundisha? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamchukia mno mwanadamu Muislamu ambaye anaifahamu dunia yake mno, lakini akiregeshwa mambo ya akhira, jahilu murakkab, ujinga wake hapo umekweana kweli kweli, mawimbi kwa mawimbi. Kuna mtu atakiingia msikitini ni muoga kuja safu ya mbele huko. Wewe ingia ni mnyonge nyonge, unaona na imani ni mshenzi, sio imani. Ameingia msikiti empty, adhana imeadhiniwa, anakaa kule mwisho. Ingekuwa kungewanya pesa ungebaki huko nyuma. Ha? Kungegawanywa pesa hapa ungebaki huko nyuma. Na tuulizane ukweli tu. Sisi tufahamu kwamba mtu fulani akiingia msikitini lazima senti zigawanywe. Tumuone ameingia. Tutabaki safu za nyuma. Hata imamu atatolewa kwa mbele wa mwingine asalishe. Kwa nini? Sio kwamba eti aingie msikitini afahamu ya kwamba Mtume alimfundisha safu ya mbele. Lao ingelikuwa inapigiwa kura hii watu wachaguane nani atasimama, lastahamu alayhi. Mtume anasema wangesukumana kwa kura hapo ni nani ataingia safu hiyo. Lakini atakayekuja anaangalia angalia huyo anarudi kule nyuma akakaa kule. Anakosa fadhila za safu ya kwanza na ameingia msikitini wa kwanza. Kwa hiyo Mtume anasema inna Allah ta'ala yubghidu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anamchukia yule mja ambaye Mambo ya akhira amekuwa jahili, haelewi jambo la kusanya ajri, halielewi. Leo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao al-a'malu tudhaf, matendo yanaongezwa ajri, wal hasanatu turfa'u darajat, na matendo mema yanainuliwa daraja. Leo tuko mwezi huo, lakini Muislamu eti anabeba shilingi 5 aje atoe sadaka shilingi 5. Si hatari hiyo? Yaani tuko ndani ya mwezi ambao rakaa mbili za sunna zinalipwa sawasawa na fardhi iliyokuwa nje ya Ramadhani. Sala moja ya fardhi kwa jamaa inahesabiwa fardhi 70 za nje ya Ramadhani. Kisha mtu anasali wiki moja Ramadhani anakwenda zake. Si hatari hiyo? Ni kwa sababu yale matendo yamefichwa, jazaa bima kanu ya'malun, yamefichwa, hatuyaoni thawabu zake wala makubwa yake. Malipo ni kwa fadhila ulizozitenda mbele ya Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatueleza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Enyi mlioamini, msitangulize yeyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msimtangulize yeyote. Maana maneno hayo usitangulize yeyote ni nini? Anasema Ibn Mas'ud ya kwamba maana ya kwamba enyi mlioamini msimtangulize yeyote mbele ya Allah na mtume wake, maana yake ni kwamba la taqulu hatta yaqula, musiseme chochote katika dini ya Allah mpaka Allah aseme na mtume wake. Wala ta'malu hatta ya'mura, wala musitekeleze jambo lolote mpaka mpate amri ya Allah na mtume wake. Enyi mlioamini, msimtangulize yeyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Maana ya maneno haya ni kwamba Muislamu asitekeleze, asiseme maneno yoyote juu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka iwe maneno hayo yana shawahid ndani ya Qur'an na shawahid katika hadithi sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile asitende jambo lolote juu ya dini yake mpaka apate maelekezo ya Allah jalla jalaluhu na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukifanya jambo la sawa ndani ya dini, ikawa aya zimezungumza na hadithi zimefundisha, lakini hujalifahamu na gesi, madhambi, si ndio Sheikh? Ukitekeleza ibada yoyote, hata ikawa umeitekeleza sawa sawa kutoka mwanzo mpaka mwisho, guessing power unaitumia hapo, dhambi. Muislamu anatakiwa atekeleze ibada ambayo ana uhakika anachokifanya ni nini. Naam, ndugu yangu akisukuma ananielekeza kwamba tuende katika hika ya pili insha Allah taala.